Ni kwa sababu ya kutest imani yako. Unajua inaweza shinda, kwa nini Mungu aondoi diviners, aondoi hao watu wanahubiri injili mbaya, wanakoroga mambo, wanafanya vitu mingi, hawaondolewi, ama usikie wameshikwa hata na leprosy na nini, ama mambo mengi, ama hata wakatike mikono ama no. Hao wako na wataendelea kuwa ili prophecy ya Mungu itimie, na kitu ile ingine, ili hata wewe ambaye umesimama uwe katika test. Kama unisikia sema amen. Uwe katika test of God, utestiwe your faith ionekane, ndio uweze kuelewa. Na kama wewe hutakaa chini ya mafunzo sana, hautaelewa hii roho. Na especially hii roho, unajua tunasemanga ni roho tu iko Nairobi peke yake, iko everywhere. Hata sio Kenya peke yake, iko duniani kote, iko mpaka reserve. So ni wewe kama Mkristo uanze sasa kusoma neno la Mungu, kwa sababu kitu chochote kitaenda against God or the voice of God or the word of God ni roho ya diviners, na ni very dangerous. Hii ndio spirit ambayo ni very dangerous. Na watu wengi sisi, hata sisi wengine tumepitia kwa ma diviners wengine, na hata wengine mimi hapa msaenda kwa ma diviner tu kuambiwa mambo, na si ati ile spirit ya diviner ati haioni kitu, inaonanga. Ni mtu anaweza kuita jina lako na akwambia umetoka wapi, umesaliwa wapi, na mko na watoto wangapi, na umeolewa wapi. Anaweza kunenea hayo yote. Lakini usipopima hiyo roho ama uijue, utachanganyikiwa. Na si watu wengi wanaweza ijua. Ukiangalia katika wakati ile Romans chapter Acts of Apostles chapter 16, I think hiyo 16:16 ndio utaona kuna Biblia ya Kiswahili inamuitanga kijakazi aliyekuwa na roho ya uunguzi, na alitambua kina Paul na akawaita watumishi wa Mungu sana kwa siku nyingi. But baadaye unajua hata kina Paul ni mtume wa Mungu mkubwa, anachanganyikiwa because aliona kana kwamba anatumia the power of God. Later baadaye ndiye alianza kujua this spirit not the spirit of God. Ndiye alianza kujua baadaye, kwa hivyo hii roho hii, huyu mtu anasema sisi ni watu wa Mungu, sisi ni nini? Kwa hivyo si roho ya Mungu hii, ni roho ingine. Haleluya. Wacha tuombe ndio tusome, alafu tu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana Bwana kwa neema hii ambayo umetupa na umetusaidia. Mimi Bwana ninahitaji neema na rehema zako. Ninahitaji ukuu wako ukaweze kutawala. Ninahitaji kibali mbele zako na mbele za watu wako. Nikiomba Bwana, wakati nasoma hili neno Bwana, nitumie kama chombo. Nijaze na hekima lako Bwana na uwezo wako wa kujua na kuelewa, ili wakati nafundisha watu hao wako Bwana, niwaelekeze katika njia ile ambayo inafaa. Kakemea ndui katika maeneo haya na katika eneo hili, na hata roho ya diviners tunaikemea katika katikati yetu na katika nchi yetu na kila kona na kila pembe mahali injili ya Bwana inahubiriwa. Ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. First John chapter 4 verse chapter 4 First John. Kama utaniwekea nitasikia vizuri. Unajua siku hizi mambo imekuwa rahisi sasa, tunaangalia hizi Bible za karatasi unasikia kuacha. Bwana asifiwe. Biblia inasema verse 1, anasema do not be, beloved, do not believe every spirit, but test the spirit whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu utaona pale number 1, ile John alisema beloved, anawaambia do not believe every spirit. Usiamini kila roho.
Usiamini roho zote. Na anasema test them. Test this spirit. Ama uweze kutest spirit. Ni kumaanisha ni kuitambua, ni kuitest, ujue ili uweze kujua kama imetoka kwa Mungu. Na watu wengi ile kitu, ukiwa Mkristo ambaye hautesti, haufanyi chochote za kuangalia mahali uko katika nyumba la Mungu ama mahali ile injili yote unahubiriwa, haujaweza kuijua na kuitesti, wewe ni Mkristo ambaye ana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mkristo ambaye ana hekima, na ile hii testing si sin. Na ndio maana tumepewa the spirit of ile the gift of inaitangwaje? The gift of discernment. Ndio tuweze. Karibuni sana brother. Na watu wale wote wako nje, tafadhali chairman waambie waingie. Yes, yes. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu iko hapa, unaona John anasema, beloved, do not believe every spirit, but test the spirit. We must test the spirit. Lazima hizi spirit to test. Ili tunatest kwa nini? Whether they are of God, ili tuone kana kwamba imetoka kwa Mungu. Roho hii, na hata kama ni mchungaji kama mimi, hata kama ni pastor kama mimi ambaye na preach injili, Mkristo mwenye hekima lazima unitest. Brother, kujeni hapa mbele ndio usikuwe kuja kwa hizi viti ziko hapa mbele. Vuka hapo tu mbele. Vuka hapo tu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu iko pale, ili usipotesti na today katika hii mahubiri yako leo ama ile vitu ziko leo, yule mtu mwerevu ama Mkristo ambaye aliye na hekima lazima utesti yule mtu ambaye anakuhubiria injili ama yule mko naye. Na ukitesti lazima utesti uone kana kwamba this spirit kama imetoka kwa Mungu. Lakini sisi wengine tuna testi na tunakaa hapo na tunaendelea, because vile tunaendelea kutesti na tunaendelea kukaa hata kwa diviner, hivyo ndivyo judgment of God inakukaribia na wewe utaenda jehanamu. Ukikaa mahali kunauzwa vitu na mahali kunahubiriwa madhabahu na nini na nini na kuuzwa vitambaa na mafuta na vitu na hiyo kitu, wewe tu hata wewe ni moja wa wale candidate wataenda jehanamu, because hata unafaa kuondokea ile kitu. Na tusipojiadhari hivyo, watu wanasema usiongee, hatuongei vibaya against the men of, hatuongei vibaya kinyume na watu wa Mungu, lakini we must test them ili tuone kana kwamba this spirit inatoka kwa Mungu. Na hivyo ndivyo kanisa la leo limekuwa na shinda. Tunahitaji the spirit ile ilikuwa na Church of Berea, ambayo Church of Berea wakati kina Paul walienda kuhubiria, walitest Paul na ile maandiko, wanawaambia waone kana kwamba hii maandiko ni ya kweli. Hallelujah. This time ile kitu nahitaji ni knowledge na maarifa na hekima ya kiungu ya kujua kana kwamba this spirit ni ya Mungu ama ni diviner. So diviners ni watu ambao ni roho ya uunguzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tu tunaita false prophet. False prophet ni watu wanataja Mungu. Hakuna mtu atatokea aseme yeye ni false prophet. Leo mwenyewe utatest kulingana na neno uone kama ni nabii wa kweli ama ni nabii wa uongo. Hallelujah. Revelation 16, 16, 13, Biblia inasemaje? Tumeona ya kwanza, lazima utest that spirit. 13 anasema, and I saw three unclean spirits like frogs coming out of the mouth of the dragon, out of the mouth of the beast, And out of the mouth of the false prophet. For they are spirit of demons performing signs which go out of the kings of the earth and of the whole world to gather them to the battle of that great day of God mighty. Unaona hii spirit, kitu ile ingine aliona kuna roho hizi unclean spirits zinatoka kwa dragon ambaye ni shetani. Another thing na ile katika mouth ya false prophet na ambaye ni roho za demons zina perform miracles. Hallelujah. Zina perform miracles katika duniani kote before that great day ya our God haijafika. So signs, miracles and wonders sio kipimo ya kupima nabii. Miracles and wonders sio kipimo itatuambia kana kwamba wewe ni nabii wa Mungu. Hiyo tu haitoshi. Yes, nabii wa Mungu anaweza fanya miracle, but next sasa lazima tuongeze wisdom, tuanze kuona sasa ana follow the word of God. Ndio maana Biblia inasema lazima tuone hivyo. Na hata Yesu aliuliza wanafunzi wake walimuuliza, tutawajuaje? Akawaambia, by their fruits you will know them. Tutawatambua kwa matunda yao. Kama wameenda against the word of God, matunda yao si mema. Hivyo ndivyo tunaweza kujua the fruit zile ambazo wako nazo wanazifuata, ama ile wanasaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo lazima tupime katika ile neno lake Mungu. Na tukishapima katika neno la Mungu, hapo ndipo tutaweza kujua. Hebu tuende kwenye Mathayo. Nataka tu kuna kitu nataka kusema kwa sababu injili iko kwenye Revelation chapter 2 pamoja na Second Peter. Hii ni foundation tunaweka, na katika injili tutaweza kuwa na maoni na tutaweza kuwa na kitu kinaitwa chapter 6, chapter tutaweza kuwa na maswali. Hii revival tulisemanga ni kuja kujifunza, na tutaweza kuwa na maswali pia. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 7, not chapter 5. Is chapter 7 kuanzia verse 15. Huyo ni Yesu anasema. Anasema, beware of false prophet who comes to you in the sheep clothing, but inwardly they are raven wolves. Ama wale, hebu niwekee na Kiswahili. You will know them. Niwekee na Kiswahili tafadhali. You will know them by their fruit. Amen. Anasemaje? Niwekee na Kiswahili hiyo, kwa sababu hapo ndio tunaanzia. Anawaambia, jihadharini na manabii wa uongo, watu na wanao wajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, kwa ndani ni umbwa mwitu wakali. Mtawatambua. Namba ile kitu ambayo itafanya tuwatambue, kitu ya kwanza, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu uchuma zabibu katika miba au tini katika mibaruti? Endelee. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda. Wacha hiyo, haiwezi kufanya hiyo, but hiyo ni hivyo tu imejiandika. Lakini unaona hapa ni Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake. Akawaambia, tafadhali jihadharini na hao. Hakusema watakufa ama kuna mahali watakatika. Ni wewe kama Mkristo unaambiwa ujihadhari, because ile kitu ujihadhari, kujiadhari, unaona haujaipitia mahali, tuseme kwa mfano kuna shimo. Ukipitia mahali kuna shimo na kuwa kuna teleza, utakuwa keen sana usije ukaanguka kwa ile shimo. Ama mahali kuna moto, mimi kuna moto mahali unaona moto, mtu ambaye ni lazima ajiadhari sana hiyo moto isije kamchoma. Hivyo ndivyo hao watu wakati tunaambiwa tujihadhari, unafaa kuona hiyo picha ya vile huo unajihadhari hata na gari. Kwa mfano sasa ukiwa Nairobi, lazima uende akili yako ikikwambia uko kwa barabara unaweza gongwa na gari, so lazima ukipita unaangalia pande na hii ili upite vizuri usije ukagongwa. Hiyo ndio kujihadhari. Because ukimess kidogo utaweza kudhuriwa. Wakristo wa leo ndio hawajihadhari. Wakristo wa leo hawataki kujua, hawataki kupima hata wokovu kila. Ndio maana tunaibiwa hata makanisani. Unafikiria kwa nini tunaibiwa? Ni watu ambao wanakuja hata washirika. Unajua wakati tunasema hii roho ya divination spirit, sio tu pastors yako nayo peke yake, iko mpaka hata kwa washirika. Ni roho, kwa sababu washirika hiyo ndio inawasukuma wanaenda kutabiriwa na kuambiwa mambo mengi. Na hii roho usipojiadhari nayo itakuchoma, itakuanga. Na Yesu mwenyewe ndiye alisema jihadharini na spirit, muwe keen, muwe makini sana, msije because itakupeleka, usipochunga itakuingisha jehanamu na utaenda. Bwana asifiwe. Usipojiadhari utaingia kwa shimo na utaenda na utaibiwa na utafanyiwa vituko na utafanyiwa sarakazi. Mimi I think hakuna mtu hajaipatana na hii roho hata moja. Mimi na ile roho ambayo hii roho ya diviners ninakuanga na inasikianga sana. Wakati mimi niliokoka, yule mtu wa just imagine vile tu nimeokoka, nimekuwa kwa ulevi muda mrefu. Kwa sababu mimi nikiwa kijana huko nilikuwa napenda Mungu. Mimi kwa utoto wangu wote nilikuwa napenda Mungu sana. Lakini nilipokuja Nairobi, I think nikatokea mtaani, nilipatana vijana. Nimekula tu vitu miaka kama sio mingi, miaka 4. Na hiyo miaka 4 madhara yote yale unanionanga nikiwa na ilinipeleka mbio mpaka nikapatikana madhara yote ya miaka 4. Mpaka mimi hata nikiwa mdogo nilikuwa naona watu wanakula miraa huko kwetu, wanavuta sigara nini na shangaa nini. Lakini wakati nimetokea town nikapatana na hao watu na nikaingia kwa mambo mabaya. Vile tu sasa nimerudia Mungu tu hivi Nairobi. Mtu wa kwanza nilipoenda nikaombewa wokovu na nikasikia nimeokoka. Mtu wa kwanza kukuja kwa nyumba langu ni diviner. Ni diviner. Wanachukuanga watoto haraka sana. Diviner ndiye alikuja hapo na akanitabiria sana. Na mambo yote aliniambia mengi ni ya ukweli. Bwana asifiwe. Ni ya ukweli kabisa. Kwa sababu aliniambia, unajua kuna vitu nilikuwa hiyo by then nilikuwa nimemwaga mawe ya kujenga hapo. Na imekaa hapo karibu miaka mingi kama sijajenga. Akakuja akanitabiria na akaniambia, wewe ulirogwa, mawe yako ilirogwa imekaa. Nikasema yes, ni kweli, yes, hiyo ni hivyo ambaye imekaa hapo. Tukaendelea. Kuna mayanko alikuwa amegonjeka na I think ni ugonjwa ya kidney. Akaniambia kuna your uncle ambaye amegonjeka kidney. Nikamwambia ndio, hata kwa hospitali. Na ni ukweli mayanko alikuwa amegonjeka. Aha. Sasa tulipokaa Sunday ya pili, my wife ni witness anajua. Alikuja tu. Hiyo Sunday ya kwanza akanitabiria, tukakunywa chai nini nini, nikampatia 500. Akaenda akanishika miguu, akaniambia Bwana, oh, hii miguu yako ibarikiwe. Na akakauka na mimi kabisa. Na nikamwambia ni kweli. Sasa Vile nilianza kuona huyu mtu na nikasikia spirit yangu ikiniambia hapana, wachana naye. Akakuja Sunday nyingine ya pili. Tukaongea hapo. Nikasikia sasa ameanza kuingia. Na hata kuna ndugu tulienda naye walikuwa wamekosana na mke, nikamwambia kuja, kuja usikie mtu ambaye ananieleza maneno. Alipokuja tu hivi alimwambia wewe umekosana na mke wako. Akasema ndio, ndio, ni ukweli. Na sikuwa nimemwambia. Bwana asifiwe. Ako hivyo. Then akamwambia kuna anko yenu anaendanga mguu ikiwa hivi. Akasema yeye, na tulipomaliza akaniambia nikale kamse, nikamalize ama nifanye namna gani? Nikamwambia hapana. Tulipoendelea Sunday mbili tatu. Sunday nyingine alikuwa anakuja akaniambia na wewe ni mtu wa Mungu mkubwa sana. Lakini sasa tutatoka hapa tuende tukaombe Ngong. Hivyo ndivyo aliniambia sana. Tuliongea naye Sunday kama ya nne. Mimi nilimwambia hapana. Na nilipomwambia hapana, kutoka hiyo siku hata leo sijui, sijai muona, simjui, na hata hiyo wakati siku ati namjua. Mambo yake baadaye ndio nilikuja kusikia alikuwa na kanisa pale Kiamaiko. Na akakuwa na mambo mingi sana yenye nilikuja kushika hiyo mtu baadaye ndio nikajua ni yule brother alikujanga kwangu vile tu nimeokoka. Ni diviner, alikuwa diviner na alionyeshwa kabisa. Inavutanga. Unaona wakati utasikia umeenda kwa mtu anakuvutia line. Anasema nivute line hii na hii yenu ya Kishagi. Na wanavuta then anaruka akifanya fanya mguu hivi na akifanya vitu. Huyo hao ndio tunaitanga diviner. Hao ndio man diviner. Bwana asifiwe. Unaona hao ndio hao. Yule utaenda akwambie yeye anakutabiria na kupaka mafuta tumbo na anapaka tu wanawake peke yake. Hiyo hao ndio diviner. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio nasemea hao watu. Haleluya. Watu wale nasemea ni hao. Hujaiona hata wengine wamekuwa wengi sana hata wa Nigeria. Anakueleza mambo ya majina. Unajua wako na unjanja mwingi sana. Anaweza kuambia watu wenu majina yao yote akitumia hata simu. Na akikwambia wow, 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 I see something oh. Ah, purity, purity, who is purity oh? Hapo ukianza kusema unaanza kuona, unasikia hiyo vitu. Wao ndio unasemea. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio unasemea. So usipojizunga na kujihadhari na wao, man of God, watakuuma. Ne, ile na usikakuje kusema ati kwa sababu umeenda mahali kunahubiriwa injili mzuri sana ati hakuna diviner. Diviner ako katikati hata ya watu wanahubiriwa injili nzuri. Anakujanga hapo. Ndio maana nilikuwa nakwambia ako na lazima umtest. Lazima ufanye kitu kinaitangwa testing. Ndio Yesu alisema mbia huwezi kuwa mbia, huwezi kujiadhari kama haujamuelewa. Kuna kitu kingine nataka uniwekee kwenye, na nimekuambia wanaonanga. Deuteronomy chapter 13. Hapo sasa ndio ni Mungu mwenyewe aliongea na hao watu. Sasa ndio usichanganyikiwe mtu akikuita jina yako unaitwa nani? Naitwa Wilson. Sijui nini. Unajua mimi wakati nalipata moja akihubiri, akitabiri pale Meru Town nikiwa tu kijana, akanitabiria mahali nitaoa. Na ni ukweli mahali nilioa ni huko. Aliongea ukweli lakini akaniambia, nilimpea 5 bob ile, unaona ile time yetu ile ngobu ile 5 bob ile ilikuwa ya kona kona. Nilipata anatabiria makanga hapo kwa stage. Na mimi nikaweka tu, nikaweka 5 bob hapo. Akaniona akaniambia, akaangalia mikono hivi. Akaniuliza nani anaitwa Babu. Sasa hiyo nikamwambia ni mahali nilikuwa, kuna mahali nilikuwa nakaa nikiwa kijana. Akaniambia nini mlikuwa mmepigana na yeye? Alikuwa ameniajiri. Akanigonga hapa na funguo. Na ni ukweli alikuwa amenigonga hapa na funguo. Lakini akaniambia ukweli. Na akaniambia wewe ni mtu mkubwa. Wote walikuwa wananiambia hivyo. Then akaniambia mahali utaoa ni huko chini. Sasa akaniongeza pande ya Tigania East huko na huko mke wangu na kutoka huko. Akaniambia Bwana Yesu asifiwe. Aliponieleza ni ukweli. But kuna na sisemi ati hakuna manabii wanaongea hivyo kwa ukweli. Lakini lazima tu test.
Akienda against the Bible, the word of God, aanze kukuuzia vitu zingine, ndio tutajua oh, hii si ile roho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwekee na Kiswahili Deuteronomy. Hallelujah. Deuteronomy 13. Anasema na hii sasa tunasema atakwambia, anasema kukishuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au miujiza. Twende. Ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usioijua tuitumikie hiyo. Wewe usijasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hapa sasa vile anasema kutokee katikati yenu nabii au mwotaji wa ndoto akuambie miracles and wonders zifanyike, then baadaye akuambie sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akuambie sasa kutoka hapo tufuate miungu mingine. Miungu mingine ni gani? Aanze kukuambia about maji, mafuta, vitambaa na kuinua madhabahu. Anasema huyo nabii usimsikize, because amekuingiza katika miungu mingine. Amekuonyesha maji iko na power kushinda God the creator. Na anasema hapo Mungu ndiye anamwallow akue ili atesti mioyo yenu, aone kana kwamba mnaweza kumfuata. So hataondoka. Unaona hawa manabii mnaona wengi ambao wametokea uongo, hawawezi ondoka. Watakuwa wengi. Hata zaidi Biblia inasemanga siku za mwisho wale watu watatokea wengi ni manabii wa uongo. So hata ukiona mtu sasa anatoa unabii wa uongo, then anawekelea mtu, anakanyanga mtu na kiatu. Anasema kiatu ndio iko na power, anakanyanga tumbo, ati hiyo tumbo. Mimi niona mwingine akakanyanga mtu tumbo hivi ati ndiye apate mimba. Ati anawekelea mtu miguu na mikono, nini na miguu. Hiyo si Bible. Mtu mahali popote utaenda, hata uambiwe sijui upako mafuta ukanyangwe, sijui kuna kitu kingine unaweza wekelewa, sijui nguo hii ndio iko na nini. Hiyo amekuwa anakupeleka mahali pabaya, because Biblia inasemanga mtu akikuja awekelewe mikono hapa kichwa. Hiyo ndio biblical. Si miguu. Hii ya miguu sijui ilitoka wapi. Huyo ni nabii wa uongo. Ama wacha niwaulize swali moja. Kwa sababu nyinyi mnasomanga Bible, si ni kweli? Katika Acts of Apostles kuna mahali mliona ile siku ambaye ya Pentecostal, si ndio watu waliokoka wengi sana? Biblia inasema wakati the power of God ilishuka, wakajazwa na roho na nguvu za Mungu na wakaongea na lugha ngeni, si ni kweli? Walipoongea na lugha ngeni na watu 3,000 wakaokoka, wakaamini that day. Kuna mahali Biblia inasemanga hao watu 3,000 wote walishikwa na kitu kubwa, wakaanguka wote, wakagaragara chini. Kuna mahali Bible inasema hivyo, ama ni mimi sisomangi Bible? Kuna mahali inasema hao watu wote kanisa sasa, Paul ama Peter alikuwa anafanya hivi ra, watu wote wanaenda ra, anafanya hivi wanaenda ra, wengine wanaenda ra. Kuna mahali uliona hiyo vitu? Ama ni mimi sisomangi Bible vizuri? Because kama nasoma Bible vizuri inaweza kuwa iko pale. Katika kuanguka katika Bible ile imetajwa wakati hata Yesu alikuwa anakemea pepo. Hiyo demon the time inatoka Inatoka hivi, demon ikikemewa itoke, ndio ilikuwa inaanguza mtu, then baadaye ikitoka anakuwa na sober mind. Mtu anakuwa na sober mind, then anaanza. Biblia inasema walitembea ndele wakifundishwa na kumega mkate pamoja na wakapata favor of God. Hallelujah. Kwa hivyo nyinyi nyote muziki. Kama kuna mmoja hamjai hata kuambiwa hizo vitu, ni mimi tu peke yangu niliambiwa. Kwa sababu hata mimi niliambiwa na nikapakwa mafuta. Hallelujah. Na tukabebeshwa. Hallelujah. Kuna wengine tulibebeshwa na Emma pale. Kanisa tulikuwa. Kuna mwingine alikuja kwa church yetu akasema anataka kutabiria hii mchanga yote iko hii area. Mimi nikamwangalia hivi na akalipoona ninamwangalia tu yule bishop pastor tulikuwa naye. Akasema endeni muendee mchanga. Emma alikimbia. Bwana asifiwe. Na akasema tutoe pesa pale. Sasa mimi nikakaa hapo bila, aliita pastor akaambia pastor fanya mkono hivi. Akasema kila mtu sasa akuje awekelee pesa hapo kwa pastor na tutoe. Sasa mimi namwangalia, akasema ukiona pastor mtu atoi huyo atakunyang'anya ministry. Na mimi sikutoa. Alisema mimi nitaita na ministry yake kwa sababu sasa alikuwa ananigonga. Ai, Bwana mimi niliona mambo. Bwana asifiwe. So diviners wako na wako Nairobi. Na hata ukitoka hapa nje utapatana na wao. Ukiona ukienda ile tunasema tutawatesti na tutawajua ni mtu ameenda against God. Ukisikia nabii anakuambia yule mke umeoa, mke huyo kuwa wako, uachane naye, uoe mwingine na mumeoana na harusi. Huyo straight, hiyo straight kabisa, huyo ni nabii wa uongo. Hakuna pastor wa Mungu wa kweli anaweza kuambia uachane na mke wako, mume sana wao watoto. Hata kama kuna makosa atakwambia jaribuni msameane, lakini ukae na mke wako. Usiwanambianga watu, wanaambia mimi nimekuotea. Nimekuotea kuna mke mwingine yako. Huyu hakukuwa wako. Huyu hakukuwa wako. Kuna umbavu mwingine. Na unasema yes pastor, yes pastor. Na wacha niwaambie kitu kingine. Unaona wale ambaye wengi tuko katika familia. Hata ukiuliza wanaume wale wote wako hapa kama wanataka kutoka kwa ndoa, sisi sote tutasema yes. Bwana asifiwe. Wengi tutasema yeah, kwa sababu ni mambo ni me. Na hata ladies wale hawajaolewa ukiuliza mnataka aje kutoka, yes, majukumu ni mengi. Hiyo majukumu wanaume wanatakanga kutorokea. Na hata ladies ukiuliza utasikia wengi wanasema wenyewe nikiambiwa ni choose saa hii hiki kimtu nilicheka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini sasa hiyo akikuja divine, akikuja akuone, anaanza kuambia hakuna ndoa hata moja ina tu vitu. Usidanganywe na mambo. Hata sisi pastors tuko na tumambo twetu na tumeokoka kabisa. Hata pastor anangorotanga sana. Pastor anaweza ngorota mpaka mke aseme sitaki huyu mtu anangorota zaidi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Iko hivyo. So ukienda waambiwe sijui uachane, mpaka mwingine niliambiwa, just imagine nikaambiwa mtu na ni OCS. Nilikuwa napewa story siku nyingine na pastor my friend. Akaniambia walifanya harusi ya niece wake wakati mwingine miaka kama 5 imeisha, I think. 5 6 hapo. Harusi ikawa kubwa. Wakioana na huyu ndugu hakuwa OCS. Huyo niece wa huyo pastor. Sasa juzi ndiye alikuwa ananiambia alienda kumtembelea mahali, walienda kutembea hospitali kuona dada mwingine pale. Walipoenda wakapatana na huyo niece wake hapo. Ati ndoa iliisha. Nini ilifanya ndoa ishe? Ni nabii aliingia akaambia huyu OCS, nabii wa uongo. Na sijui vile wanawafanyanga akili, kwa sababu aliambia huyu OCS na ni mtu mkubwa na akona hekima na akili tano. Akona hekima na akona akili tano. Akaambiwa ati hao watoto si wake, na akaamini. Just imagine, na akaamini si wake na akadivorce huyo niece. Sasa huyo ndanda na uone vile dangerous ilivyo. Ndio maana tunaambiwa tuachane na watu. Hallelujah. Ukikaa kanisa zina divorce all the time on the side, lazima tuulize hiyo church ni roho gani hiyo inafanya kanisa in divorce kila saa. Huyu alikuwa ameoana, huyu wameachana, watu wote kanisani wazee, hakuna yule akona mke.
Hakuna yule mndanda. Sisemi ati hiyo vitu haiwezi kutokea. Lakini kanisa hiyo roho ya Mungu anashikanishanga watu zaidi. Na injili ya kweli ya Mungu inashikanishanga watu zaidi mpaka wale wameona wanaendelea tu kupendana. Makosa ikikuja wana solve na wanaendelea. Lakini ukiona kanisa kama hii sasa, chairman amedivorce, assistant pastor amedivorce, sijui nani amedivorce, kuna another spirit ambaye inatembea mahali pale. Na hata nyinyi mimi mtu mke wakikosana naye naendanga kuuliza Mungu, why God? Bora tu ni mshirika. Mtakosana aje? Yaani unakula injili nzuri, tunakula injili moja hapa then mtoke mdivorce. Injili ya Mungu vile inaendelea kuwa nyingi, ndivyo watu wanaendeleanga kushikana. Hata ndugu wale walikuwa wamepigana wanaendeleanga kupendana na kusameana na kuendelea mpaka Kristo akuje. Lakini ile nawaambia, hutavumilia haya mambo, hautakaa. Kuna another spirit iko pale. Hallelujah. Si tumesema usimsikize. Siwezi soma hivi vitu yote. Bwana asifiwe. Sinishikanishe alafu tumalizie. Si ni kweli? Hii ya huyu kijakazi I think tuliangalia. Hebu niwekee hiyo. Na hii roho ni kali sana, iko na hekima nyingine ya kujificha sana. Kuna mwanadada alikuja kanisani kwetu, nikaona ako na hiyo roho ya divine. Wakati tunahubiri injili nzuri ya Mungu afurahi. Na akitoka nje utasikia vile anaongea na wamama wale wengine. Nikajua hii ni roho ya divination spirit. Na anataka kutabiri sana na kuita kama mtu kamoja pale kando akatabirie. Kama ni hapa tukimaliza anaenda tena kukuita kando akutabirie, akwambie mambo nini ndio mpatie kitu. Nikajua na hataki injili. Nilikuwa nasimama tu naona anakasirika. Naona tu huyu dada asikii vizuri nini nini. Nikajua kuna another spirit. Na hata kanisa ile mnakuanga na vita kila wakati. Na ndio mimi naombeanga hata kanisa hili letu. Msikuwe na vita mingi. Kanisa la Kristo linapaa kupendana. Hati unapata mzee, huyu mzee anapigana na wamama. Wamama wanapigana na vijana. Waimbaji wanapigana na kikundi na ya evangelism. Hawa wanapigana. Sasa mpaka unauliza hii vita yote ni ya nini? Kuna ka spirit kanakuanga anatembelea hao watu. Si ka Mungu, kwa sababu spirit of God huwa iko na upendo mwingine mwingi sana. Na wacha niwaambie kitu moja. Unaona vile watu, ndio na maana tunaambianga watu waombe pamoja. Vile watu wanaendeleanga kuomba pamoja, ndivyo wanaendeleanga kupendana. Ndivyo roho, wakati roho wa Mungu anakuwa mwingi. Hata katika familia, mkizoea kuomba pamoja, kuomba, kuomba, miaka 3 ile lafu itakuwa hapo, hamtaamini. Na trust ingine ya ajabu sana. Lakini sisi hatuombangi ile maombi kila saa ni maombi ya vita. Wacheni tuombe, turushe mawe, tuombe maombi ya moto, tuombe maombi ya moto ya kuangamisha. Na ile wakati unasema tunaomba maombi ya moto ya kuangamisha, yule unaangamisha ni ndugu mko naye kanisani, ndio unasema ni adui. Wewe unaombanga maombi ya maadui kila siku ya kuangamisha maadui na kuwaua, hiyo si maombi. Lakini Bwana atakwambia kila siku tuombe, tunaangamisha wachawi wanakufa. Kila siku every Sunday tunaua sijui nini, tunaua. Hiyo ni divine, toka hapo. Bwana asifiwe. Maombi ya kuwa kila saa, hiyo ni maombi gani wewe? Ya moto kila wakati. Sisi tunaombanga maombi inaleta amani, na tunaombea hata maadui wajue Mungu. Hiyo ndio Kristo. Hata wachawi waokoke, wawachane na uchawi, wakuje kwa Kristo. Haleluya. Lakini wakati utashikwa na maombi ya divine, utaenda kurusha ile mawe ya Goliath usiku. Unaona hata wewe ukifanya hivi si vile huu usiku unasema ra, nimerusha cha. Hiyo wewe uko na roho ya divine. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inauanga. Act of Apostles. Sasa nyinyi mhamjaua watu Ama mlifikiria hiyo ndio prayers? Soma Bible yote.
Na ukisoma Bible hata usisome yote, enda soma tu Acts of Apostle. Hapo ndipo kwa sababu misingi ya injili hii tunahubiri imejengwa. Unajua wakati wa Yesu kanisa haikukuwa. Wakati wa Yesu alipokuwa duniani, ile kitu ilikuwa ni kitu inaitwa temple. Ile kitu ilikuwa time of Jesus ni kitu alikuwa anatumia Old Testament. New Testament imekuja time wakati Yesu amefufuka. Na misingi ya injili tuko nayo imepandwa katika misingi ya inaitangwa manabii na mitume. Ndi imepandwa hapo. Zile vitu utaona manabii wa kweli kina Jeremia wakufanya na kina apostles wakufanya, kufanya kabisa, ukiifanya uko against njia za Mungu. Kama hukuona mahali ambapo watu manabii wanaombea watu wakikanyanga hivi na miguu, uende uifanye, wewe umeingiwa na spirit ya diviners. Injili hii mitume walifanya, kina Paul, kina Peter, hizi vitu kina John walifanya hizi vitu tunaona today. Walibebeza watu michanga, walibebeza watu vitambaa, walibebeza watu maji, walifanya hivyo. Kwa sababu hiyo ndio injili. Walitenda hizo vitu Paul mtumishi. Because hiyo ndio injili ya sasa. Unajua injili ya leo tunafaa kuihubiri vile inafaa. Ukweli wote tuumwage na wewe ujisomee. Mimi nikikuhubiria nipime na word of God. Nikitabiri ndiye amesema tuipime, na akitabiri uongo haongee vitu zitendeke, and against God. Against God ni against the word of God. Usimsikie. Lakini wewe unajua hii ni mtu akikwambia atakuua, na kweli hao amemaanisha. Number 1, utajichunga kwake. Kitu ya pili, utatafuta juu chini vile utamstaki ama utafute vile utafanya. Hivyo ndivyo umetishiwa maisha lakini hakuna hatua unachukua. Wewe unatishiwa maisha ya kuenda jehanamu ambayo ni ya milele, na unacheza na maisha yako. Na Kiswahili inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa munazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwokovu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Underline hiyo katika Bible yako. Yaani unaweza fanyika kuwa mtu wa jehanamu mara mbili. Yaani mimi nakuhubiria wewe unaokoka. Kama ningefuata yule nabii sasa hata mimi ningekuwa natabiria watu kwa tunyumba. Watu wengi wamekuwa na roho ya diviner, walifuata watu diviners wakakuwa diviners, na pia wakawa sasa wakutabiria wakakuwa wa jehanamu, na wao wanaenda jehanamu. Kwa hivyo ni kumaanisha mimi naweza kuhubiria injili nifanye uende jehanamu, na naweza kuhubiria injili nifanye uende heaven. Lazima sasa uwe very careful. Ndio maana unaambiwa upime injili. Ile inakupeleka heaven, kaa hapo na uvumilie. Na acha nikwambie wale ambao mmekuja hata wageni, ukiwa katika church ambayo inahubiri the truth, pastor ni mtu wa kweli ambaye anapenda Mungu, anakuelekeza kwa Mungu, kuwa hapo kabisa, wacha na tuvita tudogo tudogo. Unaweza kimbia ukisema mimi naenda mahali pengine ama sijui wapi, unjipate kashinda. Ndio unaambiwa unjihadhari. Ati tu vitu kidogo ati nini nafanya mimi vitu kama hizo haziwezi nitoa kanisani. Ati tu vitu hatukuelewana, mimi na wazee wa kanisa hatukuelewana sijui nini. Mimi hiyo iwezi niondoa hapo. Kanisa ya kweli. Ati nabii ni wa kweli? Mimi nakaa hapo napigana nikiwa hapo, na hata kanisa zile ile mimi kutoka nikuja Nairobi nimeenda tu church moja. Moja tu. Yule bishop tulikuwa naye. Hiyo nyingine ni ile ilikuwa njia ya kutoka. Ile nyingine ni tu niko nayo hii. Na si ati kumaanisha hata hii niko naye hakuna vita inakuanga hata inanichoma. Lakini nakaa naangalia nabii huyu niko naye ni nabii wa kweli. Nimempima.
Huyu ni nabii wa kweli, nitaenda wapi? Anakueleza vitu zote kuhusu hata manguo vile zile, anakueleza everything. Unasema hapa hata kama kuna utu tu vitu tunanichoma, wacha nikuame kwa huyu mzee. Unaweza enda mahali ufungo ustuke. Hujasikia watu vile wanaenda katika, mimi sijui kwa simu zenu mnasikizanga na ile iko na ukweli utaijua hata YouTube. Mimi nilisikia vitu zinaitwa, hata nimejulia tu kwa mitandao, vitu zinaitwa sijui dark wound. Inaitwa dark wound, eh? Nikastuka. Mpaka unasikia vitu zingine, unasikia kuna vitu zinakuja, hata unaenda unapatiwa kapeti kama hii yetu. Wakati wanataka kutoa sacrifice, wanaambia watu wakaribie mbele. Ukikuja hapa wewe ukikanyanga hii carpet ukifikiria ni carpet ya kawaida, inatoa picha yako huko. Wakikualati huyu ndiye. Hiyo mwaka itaisha kama mtu wenu wa familia mmoja ameenda ama wewe mwenyewe. Kanisa sasa inakuwa ni kanisa ya matanga na kushikana. Hiyo ndio ile hiyo ndio zile vitu ziko today today. Na ndio maana mimi nawaambianga vitu hizi unasikia kama za kuinua madhabahu. Hizo kuna wengine wanasifuata tu kwa kuignore, hawajui ni nini. Lakini na ni mtu tu alitokea na that's something. Hiyo want. Mimi dark wound amekuja sasa ametokea na hiyo. Sasa na wewe unaambiwa uinue hiyo madhabahu hujui, na sisi tunaanza kufuata hiyo, tunaona kama ndio injili inakula sasa. Wanasema ni injili inakula, ukisema utainua madhabahu utapata pesa. So hata kama mtu kadogo akona kanisa kadogo na ako na akajua akaenda katika huko dark wound, kanaanza kusema inua madhabahu, inua madhabahu. Wewe unaanza kuinua kwa hiyo na huyu pastor ajui, hata yeye anaenda jehanamu. Madhabahu ni nani? Na niko against hiyo kwa sababu si haina Mungu. Na hata kama mnaendanga kuinua mnaenda jehanamu, because ile madhabahu altar ile tunainua ni Yesu. Jesus, ukisoma Hebrews, ndiye altar, ndiyo dhabihu ya mwisho iliyotolewa katika dunia, ndiyo dhabihu ya mwisho ambaye hakuna ingine, na altar yetu iko heaven. Hiyo ndio aliinuliwa mwenye madhabahu na akasema, sasa mimi sitakaa tena katika nyumba zilizojengwa na mikono ya wanadamu, nitakaa kwenye nyumba ambaye niliyejijengea mimi mwenyewe, ambaye anakaa inside you. Hallelujah. Na tuogopi na hatutishi, tunaeleza the truth. Kama wewe ni diviner umejitokeleza ukaanguke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hautapata nafasi katika eneo hili ambalo tunahubiri injili ya Kristo. Kama nisikia sema yes. Hallelujah. Hii ni about jehanamu. Kuna tupicha tunakujanga katika, utatuona hata Facebook tunakuja watu wakichomeka, wanaanguka, wengine wanaanguka iko ndani kabisa, wengine wanataka wanavutana kwa jehanamu. Umeona hizo vitu eh? I think mzazi ona. Ukiona hiyo kitu wewe unafikirianga aje? Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi nikiona nafikirianga si ati ni hiyo ndio real, hiyo ni kitu mtu tu amecreate. Lakini sasa iko saidi ya hiyo kitu unaonanga. Si unajua Biblia inasemanga ile moto ya jehanamu itakuwa kubwa sana. Revelation chapter 2 ya mwisho sasa ndio tumalize, alafu tuulize maswali. Kama ulienda ama mlienda, kwa nini mmenyamaza hivi mnainuanga eh? Mnainuanga madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Hii roho ndio ilikuwa kwa hii church. Hii church ya inaitwa Church of what? Hii ilikuwa na kina Balaam na kina, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusomee hiyo. Nilisahau kuandika. Ile ni yetu inasema Revelation chapter 2 verse 12. Yes, good, good, good. Hii ni Church of Pergamos. Bwana Yesu asifiwe. Hii Church of Pergamos ndio ilikuwa na hii vitu za divine sana. Sasa hapo ndio tunamalizia.
Inasema, and to the angel of the church in Pergamos write, these things says he who has the sharp two-edged sword. Hii sharp two-edged sword, yule anaongea hii ni Yesu Kristo. Ndiye anaongelea. Hii two sharp sword ni word of God. Hii upanga ni ile ya kuleta judgment. And by the word of God, the two-edged sword. Anasema, I know your works. Hii kanisa walikuwa wanafanya kazi ya Mungu sana. And where you dwell, there Satan's throne is. And you hold fast to my name and did not deny my faith, even in the days in which Antipas was my faithful martyr, who was killed among you where Satan dwells. This time, unajua this church ilikuwa Asia Minor. These seven churches zinaongelewa zilikuwa Asia Minor. Today Asia Minor ni Turkey. Ni Turkey. Number, this time ndio kulikuwa na kanisa kubwa sana ya kishetani. Today Church of Satan sana sana wanasemanga iko pale Germany. Ile mahali kiti hiyo ya ukisoma nini utaona ndio watu wengi wakuu wengi wa dunia wengi wanaendanga huko kutangazia wataomba. Hapo hiyo kiti ya shetani anakaa. This time ilikuwa Turkey by then. Ilikuwa hiyo Asia Minor lakini ikahamishwa baadaye. Ndio mahali pale kuna nini vitu kama zile. And the church inaambiwa nyinyi mlikuwa faithful. Ni kama kanisa la leo liko faithful, alielewi ile vitu. Wako faithful na wako na imani. Na pia hapa kuna mtumishi wa Mungu alikuwa ameuawa mahali pale, na hao watu wanasema anawaita ni watu wa shetani. Then hii church kuna kitu moja anaiongelea. Anasema but hii ni kitu contrary. Tunasemanga ni key break, ni break word of the contrast. Something ambaye ni kinyume na ile ambayo nilikuwa naongea. The point is here now. On the church. The church ilikuwa na the good works and ilikuwa na faithful servant na watu wazuri, watu ambaye wanatumikia Mungu na wanaamini Mungu kama vile tuko. Lakini but kuna something, hii ni kumaanisha kuna another thing God aliona kwa that church. Ni kama kanisa la leo. Kanisa la leo linapenda Mungu sana. Church of today ndio maana hata wakiambiwa wainue, bora tu kitu inaitanishwa na Mungu, wanaifanya vizuri sana. Kazi zao zimefika kwa Mungu. Na hata kujenga makanisa ya Church of today, kanisa la leo ndio linaweza kutolea, hata wanatoa mpaka maplot. Kanisa la leo wananunulia mpaka mapasta magari makubwa. Si ati ni watu wabaya. Kanisa la leo mnaimba, mnafanya ile kitu yoyote inaitanishwa na Mungu today, kuna spirit iko ya watu kupenda Mungu. Si ati hatupendi Mungu, wanapenda kabisa. Na hata hii unaona wanaenda kutafuta diviners na nini, ni kumaanisha wanataka kusikia vile Mungu anasema. Kazi zao zimefika heaven. Lakini kuna some, ndio maana anasema but ni injili na, lakini yes, mko sawa, mko vizuri, mnatumainia Mungu, hamjanikana, mko na kazi njema, na kuna wengine hata wameuawa kwa ajili ya kuwa waaminifu, lakini kuna kakitu. Nako kakitu ndiaka ninaongelea leo ka diviner. Akasema hivi, but I have a few things against you, kitu kinyume, because you have there those who own the doctrine of Balaam. Kuna watu who taught Balak to put a stumbling block before the children of Israel, to eat things sacrificed to idols, and to commit sexual immorality. Wacha niongelea about hiyo kidogo, about the spirit of Balaam. Tunaelewa Balaam, who is Balaam? Kuna ukienda Numbers chapter 23 mpaka 25, uta understand mtu anaitwa Balaam alikuwa diviner. Na huyu Balaam alikuwa na uwezo wa kulaani na kubariki. Si mnaelewa hiyo story ya Balaam? Si mnaijua? Alikuwa diviner kabisa. Na ndiye alienda kulaani wana wa Israeli. Akaambiwa aende walaani, baadaye akawabariki. But later, baada ya hayo alieleza Balaki Bili atafanya nini? Aliambiwa ndio tuweze kulaani watu hawa washikwe na laana. Mtafanya aje? Utaenda watumie wanawake, wale wanawake loose ambaye ni wa Moabite, waende walale na wao. Wakishalala na wao, then sasa hii laana itawashika. Amen. Hivyo ndivyo kazi ya diviner. Diviner wanatafutanga kamwenyo, kampenyo. Na diviner ukicheza na yeye anaweza kulaani na upate vitu mbaya sana. Ukiingia tu kwa dhambi diviner, unaona wala diviners wanaambianga akikosana mtu hata kanisani, anakuambia utaniona, utaamini mimi ni nabii wa Mungu. Anakutishia, kuthreaten hivyo. Unajua wewe ni mtu unaweza enda kukosana mtu ama ufanye hata uingie kwa dhambi. Si hiyo? Kwa sababu yeye alali, anakaa kitafuta mahali atakupatia. Anaweza kugonga hata ukufe. Na then anakuja hapa mbele anaanza kusema mnacheza na nani? Mimi naweza waua ukicheza na mimi. Ni nabii. Ukienda mahali ambaye unasikia nabii anasema nitaua mtu, nitafanya, toroka kwa hiyo kanisa. Mimi sikuenda kanisani kuuawa, nilienda kupata uhai. Ukienda kanisa inarushia maandui mawe. Toroka haraka, because hata wewe unaweza kuwa andui hapo. Unaweza kataa something, mawe irushwe na ikuonge usiku. Bwana asifiwe. Ndio wengine mnaonanga ukiwa unalala, unaona michale inakuja hivi ya moto. Ni hao wanatupanga. Ama hujailala wote uone vitu zinakuja hivi. Mimi sikikuja na shikanga hivi na shima. Ikikuja hata wengine ukiona inakuja na inakuonga na hata ulali hivi ipite. Usipochunga kuna maombi inaomba vibaya na manabii madiviners inaweza kuonga. Kuna jamaa mmoja aliniambia aligonjeka sana. Aliona mchale imetupwa kwa moto usiku. Inakuja kama inawaka ikamgonga hapa. Alijipata hospitali, alijipata amelazwa hospitali, ilimgonga na akasikia uchungu ta. Asubuhi kuamka akawa mgonjwa sana. Ilitupwa na diviner. Balaamu alifanya hivyo. Aliwaambia sasa ndio uweze kuwalaani watumie hawa Moabite. Hawa Moabite nilisema hata asubuhi walikuwa warembo mno. Walikuwa wanaanguza jeshi. Na wana wa Israeli walikuwa, kama kuna watu walikuwa wiki sana na wanawake ni children of Israel. Walikuwa wiki, wako na Mungu mwingi, lakini ukikuja ni pande ya women, na ndio maana waliwekewa sheria nyingi za sexual immorality na nini. Ukiona mwanamke alikuwa anashindwa, hiyo ndio time. Unajua waliuawa wangapi? Waliuawa 23,000 soldiers in one day. Ile time ndio sasa mtu anaitwa Phineas aliona vile Mungu wameuawa na shida imepatikana. Mwanaume kimoja kikachukua mwanamke wa Moabite kikaingia naye katika tent. Phineas kuhani alikasirika, akachukua mjavelin akawadunga pa, wakiwa wako pale wakiwa wakakufa. Ndio Mungu alisimamisha kwa sababu hiyo, na akasema kwa sababu ya Phineas nimesimamisha hiyo vita na hamtakufa. Na katika Phineas nimembariki, nyumba lake halitakosa kuhani. Ni hiyo divine ambaye anaitwa Balaam. Kwa hivyo divine anaweza kufanya wewe. Hebu nikuonyeshe kitu hapa. Hebu nikuonyeshe kitu lingine ndio tuende pale kwa katika second Peter uone vile Mungu anasema. Hii doctrine ya na Colossians ambaye usinaona hapa Balak taught Balak to put a stumbling block before the children of Israel. Number one, to eat things sacrificed to idol. Zile vitu zimetolewa katika masanamu. Na ndio maana Ukristo, ukiwa Mkristo, kitu chochote utajua kilienda kutolewa kwa sanamu, hufai kukula. Wale mnaenda kwa mila zenu. Unajua divine ndiye anakuambia wewe endeni tu mambo ya mila yenu, uhusike katika ile kidhiri na nini. Kidhiri huko kwetu Njuri Ncheke, wale wa Meru wanajua. Kuna vitu zinaitangwa za wazee wa kwetu. Wanapiga mbuzi na nini. Wanafanya mambo hiyo ya kimila. Then na wewe mtu ameokoka, mzee wa kanisa ambaye ni chairman, uko hapo akikata hiyo nyama na unakula. Divine anakuambia malizana wao kwanza, malizana wao kwanza, usilaaniwe, uvunje hiyo madhabahu yao.
Mimi siwezi enda kuvunja madhabahu yao, na sina haja na wao, na sina uhusiano na wao kabisa. Kwenda sina hiyo, sina hiyo vitu. Tulimalizana na hata wakinilani iwezi nipata. Haleluya. Halafu unaenda kukunywa, wakikunywa hizo vitu zao, wakimwaga chini hizo vitu, na uko hapo unasema na hata sisi tumwage chini. Unasema dha. Sitaki kuongea hizo vitu wanasemaga hao wazee. Ni hizo aendo hizo. Ni hizo maendo ambayo unaambiwa ukikula hizo vitu ndivyo anakuambia ufanye hivyo. Na ukiwa mzee wa kanisa hapa, mimi nikijua wewe ni mzee ama wewe ni elder na unafanya zile vitu, hata ukiwa chairman nitakwambia wachana na chairman, kaa huko huko. Bwana asifiwe. Usituletee shida hata ukiwa mama. Hata unasimamia hapa, then wakienda kumwaga hizo vitu, wakienda kufanya hizo vitu zao, wakiimba kilumbe, kilumbe inaitangwaje ile huko, ile kilumbe, kilumbe ile ile ile. Na wao uko hapo. Kilumbe inaitwa kilumbe ama inaitwa nini? Kama ndugu mwingine alienda kuambiwa ati yeye baba yao alikufa, alienda kuoa mke, akaambiwa baba yao sasa amekufa, na alisema wasichana wake wote mwenye ataolewa kwanza achinjiwe mbuzi kichinjwa, waende wamwage nyama kwa kaburi, wamwage hizi vitu za ndamu na nini pale kwa kaburi juu. Na sisi tuko hapo wa Kristo, na Mkristo kama mimi unaenda kumwaga hapo. Unaenda kumwaga hapo na mnakula hiyo mbuzi. Hiyo ndio inatolewa shetani, hiyo ndio imetolewa demons. Ni kanisa, na kanisa la leo vitu nyingi zile wako nazo ni hizo, ndio maana muokoke vizuri. Na hata nyinyi wengine mnaendanga kufanya hizo vitu. Mimi nikikuja kwa hata mchana wangu akienda kuolewa na nini, ama kijana yangu aoe kwako, nisikie wanaitiza hizo vitu na niambia nakutaka, nitamwambia wachana na huyo kabisa, tafuta mwingine. Hata kijana wa hili kanisa niambia ati huko wanasema ati tuchinje usiku, tupeleke zingine, tuende tutupe nyama zingine huko msituni ikuliwe na kina mababu. Ndio sasa hii ndoa isimame. Mutakaa, ukifanya hivyo mtakaa na huyo mke. Na ndio maana watu wengine unajua wa mababu walikuwa na wao wake watatu ama wanne. Unajua hivyo? Ukifanya hizo vitu, ile spirit itakukujia. Mume wako akikaa miaka 5 ikiisha, anaanza kusikia, anaanza kuangalia wasichana wengine, anasema huyu ameseka. Anaweka mpango ya kando kama 4, kwa sababu ile roho inamfuata. Ndio maana kanisa hili lilikuwa inaambiwa linafuata. Walikuwa wanafuata hizo mila na wako church. Then wanaanza kuambiwa mlituletea Mungu mzungu. Huko kwetu kuna hizo vitu. Mount Kenya wameanza kusema Yesu ni mzungu. Sasa tulikuwa na Mungu wetu wa mababu zetu, na huyo ndiye tutafuata. Na mimi nawaambia ndio, mfuate huyo Mungu, lakini namba 1 Mungu huyu wetu mzungu, weka simu kando. Viatu usivae, hata suti kama hii usivae, na hata TV usiangalie, na usipande gari. Kwa sababu mababu zetu walikuwa wanaenda na punda, upepange punda na unaenda ukiwa hivyo. Bwana asifiwe. Ukae ukiwa hivyo. Sasa usifuate mambo ya uzungu tena. Kwa sababu unasema Mungu wetu ni mzungu, wewe wachana mzungu, kaa huko na zile ya kala, uvange ya kala. Na uendange sasa, badala uvae nguo, uende ukate ngozi ya ng'ombe. Huo unafunga. Wacheni kutusumbua. Bwana asifiwe. Hiyo ni roho na unaenda church na unapewa ushuhuda, unasema mimi naamini Mungu na anasoma Bible akikwambia vitu kama zile na unamsikiza. Hiyo ni roho ya setani na ya diviner. Yes, Yesu alikuwa Muisraeli. Bwana asifiwe. Lakini Mungu huyu Yesu peke yake ndiye alionekana Mungu mkubwa kushinda miungu yote katika duniani kote. Mungu wa Israeli peke yake ndiye. Hata sisi katika mila zetu tulikuwa na miungu yetu, lakini hiyo miungu haikutusaidia. Kwa nini umeniangalia hivyo mtu hapa? Bwana asifiwe. Uko sawa kabisa? Amen. Niko hivyo. Mimi nasikia vibaya. Ile ingine ni hiyo sexual immorality. Aliwafunza hiyo, nimeeleza hiyo, walicommit sexual immorality. Na wacheni niwaambie kitu moja. Hii ni sin Ya sexual immorality katika church ya diviners haikosangi. Hiyo ni spirit ambaye kama kuna spirit inafaa kukemewa katika today. Hii ndio spirit, hii ndio vitu ziko kanisani sana leo. Hii sexual immorality. Na unajua hiyo sexual immorality ni vitu today hatuna watoto sana. Naweza eleza ni vitu unajua sifanywi hadharani. Ni vitu zinafanyangwa kama watu wamejificha. So mtu anaweza fanya kitu na usijue. Si ni kweli? Na ajifiche. Hiyo roho iko katika kanisa la leo. Na mahali kuna diviners hakuwezi kosa. Ndio utaona watu wanavaa nguo miniskirt, wanavaa nguo hata zimetoa kifua yote, na hawana shinda, na hawasikii dhidhi. Unaona ile kitu unasikianga kama ni ladies anasema yes God, na sasa hiyo matiti iko nje mpaka hapa, na unasema ni Nairobi, na anakwambia yes, oh my God, anaita ngondi hata ngozi ama nganti, anasema oh my God, badala amuite ngondi. Bwana asifiwe. Sasa wewe, Bwana asifiwe. Kuna hii roho ya sexual immorality in the church. The spirit of divination spirit inaleta that spirit. Hii Balaamu alifanya mambo haya. Ile kitu unajua, wacha nikwambie, unaweza anguka kwa mtego ya temptation na nini na nini. Lakini unalia, you cry because God anataka watu wa repent na warejee Mungu. Lakini ukiona kuna vitu unafanya na usikii vivi na usikii something, wewe ni candidate wa jehanamu. Umekufa ngazi. Tunakutabiria kwenda heaven, kwenda nini, hatukwambia about sin ambayo unajua Biblia inasema, Revelation inasema washerati, wazinzi, waoa, waongo nje ya mji hawatakuwa katika kingdom. Hii injili ni something ambayo ni serious. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Bwana tunahitaji kurejea kwa Jehova. Kanisa la leo linahitaji kuondokea roho ya diviners ambayo imeleta shinda katika kanisa. Na Mungu atusaidie. Vijana, kama unataka kuoa kwa njia inafaa, hakuna mtu kama hauna gift ya kukaa bila mume na ama mke, oa na hakuna mtu atakuuliza. Na uoe kesho, ukuje utueleze, tukuonyeshe njia. Haleluya. Tuko na katika generation ambayo haitambui kama ni wazee ama ni vijana ama ni nani, bora pesa tu. Money. Wanakuhubiria utaenda Amerika, lakini uko na unapewa story na mtu unapewa story. Watu wanakunywa, wanameza mpaka dawa za familia fulani na hajaolewa. Unameza namna gani dawa za familia fulani na wewe hujaolewa? Hizo vitu unatumia za nini? Na ukipata mimba mnafanya divorce, abortion. Unaambia mtoto kwa ajili ya hivyo hii na nini, fanya abortion. Na anakuja anasema, ngai wako anamuonana. Ngai wako ni mkubwa wapi? Ngai wako mkubwa pande gani? Wapi? Roho ya diviners iko na shinda katika nyumba la Mungu. Ndio maana hizi vitu ukengeufu unakuja katika church. Unakuta church kuna tunahubiri, lakini wewe unatafuta kona ya kulala. Tunasema tuombeni tu fast. Unasema ya siwezi. Na unaniangalia tu. Unakuja hii church ya Revelation, walikuwa wanakuja church na walikuwa na kazi nzuri ni kukuja church, mlikuja. Hiyo ni kazi nzuri kabisa. Lakini kama unafuata mila, hati wakati unaolewa niliambiwa sasa niende nikate kiande, sijui nifanye, sijui nioe kukaa kwanza. Yaani mimi kuna vitu huwa inanistua. Na nabii wa uongo anakuambia enda uoe kukaa kwanza ndio ukuje sasa utoe mahali ya mama yenu, then utoe yako. Hiyo ni shetani. Hiyo si Mungu.
Mimi kama mama yangu hakutolewa ruracio, sitaki kujua mume wake ako naye, wangu nitatolea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuwakanie mizigo hapa, hati sasa lazima utulipie, tukalipie sasa. Huwezi lipa. Bwana asifiwe. Sasa wewe ukikuja hapa tukikwambia inua mikono kwa sababu uko na mzigo ya kuoa mama yako, unasikia kama kitu imekuwa nzito zaidi, unalala. Badala uondoke. Unajua tukibeba Kristo mizigo inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambayo tumebebeshwa inaenda. Haleluya. Ndiye anasema njooni kwangu nyinyi ambaye mlielemewa na mizigo mizito, niwapumzishe. Haleluya. Na anasema vaeni nira yangu kwa sababu ni nyepesi na ni rahisi. Kristo ni rahisi. Heaven ni rahisi. Ni kuondokea dhambi na kutumainia Mungu na uende heaven na kuamini Yesu. Ile ingine ni doctrine ya haleluya. Kama wananishika ninulie mkono tafadhali. Bwana asifiwe. Enda iweke hiyo ingine tafadhali. Anasema verse 14. Balaki Balaam anasema thou you also have those who owned the doctrine of Nicolaitans, which things I hate. This anasema, na kuna wengine, hebu niwekee na Kiswahili hiyo tafadhali. Hii ni kakikundi kalikuwa kamejitokeleza kakona doctrine nyingine ambayo haieleweki. Weka vizuri sasa ndio nitusi. Nasema vivyo hivyo, vivyo hivyo nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai, vile vile wanaoshika pale. Hii hebu endelea. Basi tubu. Hiyo tutakuja hapo tukimaliza. Bwana asifiwe. Nikolai ni kikundi kalikuwa wamejiingiza katika ile imani. Ni hao tu wanasema kuna vitu unafaa kuenda kuondoa, wakaleta doctrine nyingine za usomi. Wanaleta hekima ya masomo katika gospel. Inaitangwa, wanaleta vitu kama terminology nyingi sana. Hekima ya si ya Mungu. Hekima ya masomo ni mazuri. Ndio maana utasikia kanisa ndio wewe sasa ukuwe pastor, lazima ukuwe mimbi na ndigiri fulani, ndio ukuwe reverend, ukuwe nini. Sasa watu wanakimbizana mingi sana na masomo ya dunia kwa ajili ya injili. Sisemi masomo ya dunia ni mabaya, soma kabisa ukuwe hata na PhD na ukuwe professor. Lakini injili ya Kristo, hiki kikundi walikuwa wanapima watu na vitu kama zile. Walileta maneno mazito ya na hata ndio naonanga watu wale tunaenda theology tusipochunga, na hata Farisizi walikuwa na hii tabia. Hata Farisizi na Sadducees na wale scribes walikuwa wanaangalia sana elimu ya sheria. Ndivyo anaweza kutishia sana na terminology nyingi, ndio usimshike. Anaongea mambo, amesoma psychology. Na diviners wengi wamesoma psychology, akikuangalia hivi mtumishi anakuambia vile unafikiria. Na unafikiria ni unabii. Ukiongea, unajua wale tunahubiri injili sana, ukiongea tutajua ile kitu inakusumbua. Ndio unasikianga pastor ukiongea hivi anakueleza hivi. Ukiongea hivi unashindwa ni nini? Because kuna something anakuambia hivi. Sasa diviners na watu wanatumianga hiyo. Sitaki kuongea hiyo sana, tutakuja kuongea hiyo siku nyingine. Sasa ya mwisho na sio mwisho kabisa, ili tumalize uone sasa vile Mungu anasema kama hautatubu dhambi hii. Second Peter. Bwana Yesu asifiwe. Second Peter anasema hivi, verse 1. But there were also false prophets among the people, even also as there will be false teachers among you, who will secretly bring in destructive heresies, even denying the Lord who bought them, And bring on themselves swift destruction. Kitu ya kwanza, these people wako katikati yetu wanaleta nini? Hebu niwekee destructive ni na hearsay, si maneno ya Mungu, niwekee na Kiswahili, ni maneno ya watu. Lakini kulitokea manabii wa uongo kati ka wale watu, kama vile kwenu wakatakavyo kuwako walimu wa uongo watakavyoingisha kwa uerefu usushi wa kupotesha, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia.